Tukae. Amen. Leo tutatafakari somo linaloendelea katika usharika na dayosisi nzima na KKKT nzima. Linasemaje? Imani iletayo, imani iletayo, imani iletayo. Haleluya. Kwa hiyo andika imani iletayo ushindi, imani iletayo ushindi, imani iletayo ushindi, imani iletayo ushindi. Na mistari tuliopewa andika, tuchangamke. Mimi napenda vijana wachangamfu, vijana sharp, vijana wenye akili, vijana wenye hekima, vijana wanaojitambua, vijana walioko darasani, sio waliokuja kutembea. Imani iletayo ushindi. Andika kwenye daftari lako. Utasikia sina kalamu, tunakuja shamba bila jembe, hatuna makalamu sisi, hatuna daftari, tunataka tuambiwe kila Jumapili, please come with your pen, please come with whatever you are come. Huku kuna kalamu, yule aliyeishiwa kabisa. Aha. Imani iletayo ushindi. Andika imani iletayo, imani iletayo ushindi. Na mistari tuliopewa, tulianza kwa kusoma kitabu cha Matendo ya Mitume. Tuchangamke, Matendo ya Mitume 14 mstari wa 8 hadi wa 13. Matendo ya Mitume 14. What is happening? Okay. Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume 14 mstari wa 8 hadi mstari wa 13. Matendo ya Mitume sura ya 8. Sura ya ngapi? 14. Yeah. 14 mstari wa 8 hadi wa 13. Matendo 14, 8, 13. Lakini andika pia Luka. Luka 17 mstari wa 5 na wa 6. Matendo 14 mstari wa 8 mpaka wa 13. Wote tunaona hapo? Wote tunaona? Tuanzie hapo, anasema na huko Listra. Wote tusome kwa pamoja, 1 2 3. Akasema kwa sauti kuu, simama kwa miguu yako sawa sawa. Akasimama akaenda. Tuanzie mstari wa 9 tena. Mtu huyo alimsikia Paulo alipokuwa akinena, ambaye akamkazia macho na kuona ya kuwa ana imani ya kuponywa. Mstari wa 9 kwenye Biblia yako, if you can highlight it, naomba we highlight. Huo mstari una maana kubwa. Ehe, tuendelee mstari wa 10. Akasema kwa sauti kuu, simama kwa miguu yako sawa sawa. Akasimama upesi akaenda. Na makutano walipoona aliyoyafanya Paulo, wakapaza sauti zao wakisema kwa Kilikaonia, miungu wametushukia kwa mifano ya wanadamu. Wakamwita Barnaba Zeu na Paulo Herme, kwa sababu ndiye alikuwa mnenaji. Kuhani wa Zeu ambaye hekalu lake lilikuwa mbele ya mji, akaleta ng'ombe na taji za maua hata malangoni, akitaka kutoa dhabihu pamoja na makutano. Haleluya. Bwana asifiwe. Kichwa kinasemaje? Hilo ndo kanisa langu lote, kwa sauti kubwa. Asante. Imani iletayo ushindi. Swali la kwanza nalotaka kujua hapo kwenye hii imani hapa, tunamwona hapo mtu ambaye ni kiwete tangu tumboni kwa mamaye, si ndio eh? Na tunaona hapa tunaambiwa akasimama upesi akaenda. Huyu mtu alisimama kwa imani ya nani? Ni imani ya nani iliyomuokoa? Sema kwa sauti. Ni imani ya nani? Ya Mungu. Nani alionekana ana imani? Sema yeye mwenyewe. Sema kwa sauti. Sema kwa sauti. Biblia inasema mtu huyo alimsikia Paulo alipokuwa akinena. Pigia mstari neno alimsikia, au hapo kwenye daftari lako andika alimsikia. Chini ya neno matendo, kwenye mstari ya Matendo ya Mitume andika hapo alimsikia Paulo akinena. Andika tu hivyo, Alimsikia Paulo akinena. Hiyo ni jambo la msingi kwenye imani. Alafu andika, akaonekana kuwa ana imani ya kuponywa. Akaonekana kuwa ana imani ya kuponywa. Akaonekana kuwa ana imani ya kuponywa. Nachotaka mjue hapa ni kwamba hivi, watu wengi huwa wanadhani imani itakayowatendea ni ya mtumishi, si ndio bwana? Wanadhani imani itakayomuokoa ni ya mchungaji Eliona Kimaro. Anadhani imani itakayomtendea ni ya yule mtu ambaye ameenda kwake ili amuombee. Kwa hiyo yeye anaenda tu boksi boksi hivi, halina imani yoyote. Anamwangalia yule mtumishi kama vile huyu mtumishi ndo ana kitu cha kunifanyia ili mimi nifanyeje, nipone. Sawa? Lakini hapa tunawaona watu wawili. Paulo ni mtumishi wa Mungu mwenye imani ya Mungu. Alafu kuna mtu kiwete. Nasikilizwa vizuri. Kuna mtu kiwete yuko hapo kwenye hiyo ibada anasikiliza. Then Paulo hakusema tu from nowhere, nyanyuka uende. Hakuna, alimwangalia. Akaona huyu jamaa ana imani ya kuponywa. Ana imani ya kuponywa. Angekuwa hana imani ya kuponywa, hakuna kitu Paulo angeweza kufanya. Bwana asifiwe. Hakuna kitu Paulo angeweza. Biblia inasema habari za Yesu kwamba kuna sehemu nyingine alienda, hakuweza kufanya muujiza huko kwa sababu hao watu walikuwa hawana imani. Kwa hiyo ukiwa huna imani ya jambo unalotaka utendewe, hutaka uone matokeo yake. Nimeeleweka? Kama una imani ya kufaulu, utafeli. Si ndio? Kama una imani ya kupanda hizi ngazi ukafika hapa darasani kutoka pale chini, usingenyanyuka pale kwenye kiti. Sawa? Imani ni nguvu inayokufanya uchukue hatua. Haleluya. Kwa hiyo huyu mtu alikuwa na imani ya kuponywa ndani yake, na Paulo mtumishi wa Mungu anajua habari za Yesu mponyaji, akamwambia nyanyuka. Biblia inasema hakuna neno lolote lisilowezekana kwa nani? Kwa Bwana. Lakini neno hilo ni kweli masaa 24 dakika 60 za kila siku, hilo neno ni kweli kabisa. Hakuna neno gumu asiloliweza Bwana. Lakini ili litokee kwako lazima ikutane na mtu ambaye hakuna lisilowezekana kwake yeye aaminie. Umeona hiyo? Umeona? Kuna kitu kinaitwa point of intersection. Unajua point of intersection? Nani anajua point of intersection? Ehe, inakuwaje? Elezea.
Sehemu ambayo vitu viwili vinakutana.
Asante, ongea kwa kujiamini, mbona unajua?
Sehemu
Sauti inakataa. Uwe na imani ya kuponywa kwa jina la Yesu Kristo, koo lako lipone.
ninaumwa koo.
Kwa jina la Yesu, Bwana asifiwe. Ni sehemu ambako vitu viwili vinakutana, si ndio? Hapo panaitwa point of intersection. Sasa lazima kuwe na point of intersection kati ya nguvu za Mungu zinazoweza kila neno na mtu anayeamini yote yanawezekana. Sawa? Kwa hiyo lazima kuwe na hapo mahali ambapo imani ya mtu na nguvu za Mungu zinakutana. Andika, lazima pawepo mahali. Andika kwa haraka. Lazima pawepo mahali ambapo nguvu za Mungu na imani ya mtu vinakutana. Haleluya. Lazima pawe na mahali ambapo nguvu za Mungu na imani ya mtu vinakutana. Kwa nguvu ya Mungu ikiwepo na imani isipotokea, tunabaki kama tulivyokuwa. Lakini tukikutana, nguvu ya Mungu ikikutana na imani ya mtu, muujiza unatokea. Sasa kuna kitu ninachotaka kuuliza kabla sijaenda mbali. Imani ni nini? Imani ni nini? Nimefundisha somo la imani sana kwenye hili darasa. Imani ni nini? Karibu kaka. Ameanzia ni mambo yatarajiwayo. Ehe. Amepatia? Imani ni nini? Ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyo.
Imeandikwa wapi hiyo? Where is it written? Tafsiri ya imani kwenye Biblia imeandikwa wapi? Hey. Bwana asifiwe. Ehe, umepishana. Ehe. Alafu leo ni mara ya ngapi sijui nakumbusha kwamba hili neno jamani likae kwenye mioyo yenu. Hebrews chapter, haleluya, hutakosea tena, si ndio eh? Ni Hebrews chapter 11 verse 1. Ni Waebrania sura ya 11 na mstari wa kwanza. Waebrania 11 mstari wa kwanza. Waebrania 11 mstari wa kwanza. Kila mtu aandike, alafu nikiuliza hili swali, maana najua kuna siku, maana mimi somo la imani nalipenda. Siku nitakaofundisha tena nikiuliza hili swali nitaambiwa sijui. Haya, basi imani twende pamoja. Tuseme kwa uhakika. Basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, koma, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Yule mtu aliyesema ni mambo yatarajiwayo ameacha mambo muhimu sana, kuwa na hakika. Sema kuwa na hakika. Sema kuwa na hakika. Yes, kama huna hakika ya kwamba jambo unalotarajia litatokea, huna imani. Sawa? Ni lazima uwe na hakika. Kwa hiyo neno hakika ni neno la msingi sana kwenye tafsiri ya imani. Imani ni ule uhakika kwamba nitashuka ngazi, nitaenda nyumbani salama. Haleluya! Hiyo ni imani, si ndio? Ni imani kwa sababu kama sio kwa nguvu za Mungu naweza nisifike, si ndio? Ni imani. Tuna imani sisi wote hapa kwamba tutatoka, tutaenda nyumbani, tutakutana tena hapa wiki ijayo. Si imani hiyo? Kwa sababu huku katikati si watu wanakufaga jamani. Tunaishi kwa imani. Haleluya. Kwa hiyo imani ni kuwa na uhakika kwamba mambo ninayotarajia yatatokea, yatakuwa hivyo kama ninavyotarajia. Ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Kama ninaona hii meza hapa, sihitaji imani. Si hapa ni meza. Utasikia naamini hii ni meza. Unaamini? Hatui na imani na vitu tunavyoviona. Tuna imani na vitu visivyoonekana. Kwa mfano hapa, nani amewahi kumuona Mungu kwa macho yake? Umewahi kumuona? Lakini wote hapa tunaamini Mungu. Haleluya. Wote tunaamini hapa Mungu yupo. Na Mungu yupo pamoja nasi hata kama hapa hatumuoni kwa macho ya damu na nyama, tunaamini Mungu yupo hapa. Haleluya. Na hiyo imani inatufanya tuzione nguvu za nani? Za Mungu. Pasipo hiyo imani huwezi kumtegemea Mungu usiyemuona. Unaweza kumtegemea mtu ambaye unaamini hayupo. Haleluya. Tuko pamoja? Haya, swali la pili, imani inapatikanaje? How do we get faith? Brighton. Kwa kusikia. Mpigieni makofi yaliyoheshimika. Sasa mtaelewa ni kwa nini nilisema pale kwenye Matendo yule mtu akasikia Paulo akinena. Imani huja kwa kufanyaje? Tuseme pamoja, imani huja kwa kusikia. Sijasikia kanisa hapo. Imani huja kwa kusikia. Kwa sauti ya kujidai. Imani huja kwa kusikia, tuseme kwa uhakika. Haya, andika Warumi 10:17. Warumi 10:17. Biblia naipenda. Biblia nafanyaje jamani? Naipenda kwa sababu maswali na majibu yako humo humo. Imani huja kwa kusikia. Tusome pamoja pale basi, imani chanzo chake. Haya, tuongee kama sasa vijana tunaojiamini, twende. Basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. I love that. Again. Basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Kwa hiyo imani chanzo chake ni kufanyaje? Huwezi kuamini kitu ambacho hujawahi. Lazima kwanza yule mtu akasikia. Possibly Paulo alikuwa na preach kwa habari ya ukuu wa Mungu, uweza wa Yesu katika kuponywa. Yule jamaa alikuwa pale kiwete, akaanza kuangalia kwamba kwa hiyo hata mimi na ukiwete huu tangu kuzaliwa naweza nikapona. Haleluya. Akasema mimi naweza kupona. Kaka vipi, mbona mnacheka hapo? Nihamishe mtu au?
Mnaangalia nyuma wakati mnajijua hapo, baba, mbona unaangalia nyuma kama naongea na watu wa kule? Haleluya! Basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Mmeelewa hapo? Napenda kufundisha somo la imani kwa sababu Biblia inasema pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Kwa hiyo ukitaka kuishi maisha ya kumpendeza Mungu lazima uwe na kitu kinaitwa imani. Na kazi ya hiyo imani ni kutambua kwamba Mungu yupo naye huwapa thawabu wale wanaofanyaje? Wanaomuomba. Sawa? Hiyo imeandikwa, sio mimi natunga, situngagi. Situngagi kabisa. Nakuja na maandiko. Ibrania 11 mstari wa 6. Anasema mstari wa 6, lakini pasipo imani. Andika tu mstari, usiandike maneno, andika Ibrania 11 mstari wa 6. Hii mistari huo unaijua kwa moyo wako, huo unaijua. Ibrania 11 mstari wa 6. Tusome pamoja, twende kama vijana. Lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza, kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao. Huwapa thawabu kina nani? Wale wamtafutao. Ukitaka kujifunza kitu kuhusu imani, basi Ibrania chapter 11, Ibrania 11, utaona watu walivyoamini, utaambiwa jinsi Ibrahimu alivyoamini, utaambiwa jinsi mpaka dada ambaye alijulikana kama kahaba alivyoamini na mwisho akaja kuwa mama katikati ya ukoo wa Yesu. Ibrania 11 ni somo zuri la imani. Bwana asifiwe. Naongea haraka au mnanielewa? Mnanielewa kabisa? Mnanielewa? Imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Na ni muhimu sana kuwa na imani kwa sababu pasipo imani haiwezekani mtu kumpendeza Mungu. Kama huna imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Imani lazima ujue Mungu yupo, alafu uamini pia kwamba anaweza kukupa hicho unachotaka. Haleluya. Kama yule mtu pale tunaambiwa alikuwa na imani ya kuponywa, maana yake pale alikuwa anaamini hapa Mungu anaweza kuniponya hata mimi. Haleluya. Sasa twende kwenye kile kitabu cha Luka. Kitabu cha Luka ndilo somo la mahubiri leo. Tulisema Luka ngapi? 17 mstari wa 5 na wa 6. Tuangalie somo la mahubiri leo. Luka 17 mstari wa 5 na wa 6. Tunauona hapo? Haya, mitume wakamwambiaje Yesu? Tusome pamoja. Mitume wakamwambia Bwana, tuongezee imani. Bwana akasema, kama mngekuwa na imani kiasi cha chembe ya haradali, mngeuambia mkuyu huu, ng'oka ukapandwe baharini, nao ungewatii. Kwa nini Yesu hakuwaongezea imani? Anayejua sasa anijibu. Kwa nini Yesu hakuwaongezea imani wakati wao waliomba ombi zuri? Bwana, tuongezee imani. Hata siku hizi nasikia watu wengi wanasema kwa sababu hata ile ndogo hawakuwa nayo. Kwa hiyo ukiwa huna hata ile ndogo, Mungu akuongezee hata kidogo. Sianze na hiyo ndogo basi, ehe. Kwa sababu wenyewe hawakuwa na imani bado. Mwingine tena mnajitahidi tahidi kufikiri, ehe. Kwa nini Yesu hakuwaongezea watu imani? Imani haiji kwa kuongezewa na mtu, yani huwezi kuwekewa mikono kwa jina la Yesu uwe na imani, kwa jina la Yesu uwe na imani. Hakuna hicho kitu. Kwa hiyo Yesu akawaambia, yani nyie hata mngekuwa nayo hivi ndogo tu kama punje ya haradali, kwa sababu imani haiji kwa kuombewa wala haiji kwa kuwekewa mikono. Imani inakujaje? Kwa kusikia. Umeelewa hicho kitu nilichosema hapo? Imani haiji kwa kuombewa wala haiji kwa kupuliziwa. Sawa? Imani inakuja kwa kanisa, imani inakuja kwa. Kwa hiyo Yesu akawaambia, hakuanza kusema pokeeni imani kwa jina la Yesu, pokeeni imani. Hakuna, hamna hicho kitu, ni uongo. Imani inakuja kwa kusikia, na ni kwa kusikia neno la Mungu. Na hilo neno ukilisikia unafanyaje? Unaliamini. Bwana asifiwe. Kwa hiyo Yesu akawaambia, kama mngekuwa na imani kiasi cha chembe ya haradali ndogo tu, Yaani ungekuwa na uhakika kwa kiwango fulani hivi. Yaani wewe ungekuwa na uhakika na nguvu za Mungu kwa kiwango fulani kidogo, ungeweza kuambia huu mkuyu ng'oka ukapandwe baharini, na huu mkuyu ungekutii. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Changamoto kubwa tulionayo ni kutokuamini. Hatuamini kama itakuwa. Hata mtu ataomba, ataomba sana, ataomba sana. Ukimwambia unaamini Bwana atafanya nini? Yaani hata sijui. Sasa ulikuwa unaomba nini? Ulikuwa unaomba nini? Mungu anachokitafuta kwetu ni imani. Mungu anatafuta nini? Mama huyu mmoja alikuwa anatokwa na damu miaka mingi. Akasikia Yesu anapita mtaani. Akasema, mimi hapa nitatoka kwa imani. Ninajua, yani mimi nikifanikiwa tu kushika pindo la Yesu, yani mimi napona. Pindo la Yesu lilikuwa na dawa? Lakini sema imani. Sema imani. Mama huyu alifanya hilo zoezi. Alikuwa anafanya kitu ambacho yani angedakwa kwanza kwenye ile jamii kwamba anaumwa huo ugonjwa wa kutoka damu na ametoka akajichanganya na watu, lingekuwa tukio la hatari, kwa sababu alikuwa anaamini damu ni unajisi mbaya. Ukiwa na shida yoyote ya kutokwa damu ulikuwa huruhusiwi kujichanganya na watu wengine. Lakini huyu mama alitupa hizo sheria za kijamii huko, na kila kilichoweza kumzuia alikiacha pembeni, kwa sababu imani ikiwa ya uhakika, imani ikiwa ya inashinda vitu vingine vyote. Yaani imani ya uhakika yani. Kwa mfano mtu akiamini mimi nikiruka hapa mpaka pale chini nitaruka salama yani. Enyewe mnasema hivyo kwa sababu hamna imani hiyo. Nataka kuambia mtu akiwa na hiyo imani, naongelea imani ya uhakika, ataruka wala hamwezi kumzuia. Sawa? Kwa yule mama hakuna aliyekuwa anaweza kufanyaje kumzuia. Sawa? Kwa hiyo yeye alitoka. Upo darasani mzee? Kaka bro, mambo? Welcome back. Asante. Alitoka zake na damu zake, anajua alichojifanya, akapita. Watu walikuwa wengi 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 sana. Siku hizo wanasemaga ni nini wale watu wa siasa? Nyomi. Nyomi ya watu. Wanasema nyomi. Nyomi ya watu. Watu walikuwa wengi, wanamsonga songa Yesu huku na huku, wamembanabana Yesu huku na huku, wamemfurahia. Sasa wanamfuata mwalimu mwenye mafundisho mazuri, wanafurahia. Yule mama yeye alikuwa na kazi na hayo mafundisho, alikuwa na kazi na pindo. Sijui mimi alifanyaje, lazima kazi aliyofanya haikuwa nyepesi. Lakini imani yake ilishika pindo la Yesu tap, na Biblia inasema immediately issue ya kutokwa damu ilikatikia pale pale pale. Unajua kuna watu huwa wanadhani Biblia bwana ni stories za kutunga. Naomba niwaambie Biblia ni maisha ya watu. Hebu sema Biblia ni maisha ya watu. Biblia ni maisha ya watu. It is a record of people's lives. Ni watu walioishi duniani kama sisi tunavyoishi leo. Kwa hiyo unaposikia hizi habari, usio unafikiriaga kwamba zilitokea kule. No, zilitokea hapa duniani. Basi yule mama akashika tap pindo la vazi la Yesu, na aliposhika Yesu aligundua someone has touched me. Kuna mtu amefanyaje? Amenigusa. Sasa kikawaida wengi tunamsonga songa. Tunafanyaje? Tunamsonga songa. Unajua wanafunzi wakamuuliza, akasema jamani nani? Yesu akasema nani amenigusa? Wale wanafunzi wakamwambia mwalimu na wewe. Yaani wewe nyomi leo kusonga songa hivi unauliza nani amekusonga amekugusa. Sasa yaani unatembea na watu hivi wamebanana na wewe, si ndio? Alafu unasema eti nani amenigusa? Sio uliobanana nao. Yesu akasema kwani ni hao hivyo sasa? Hao hivyo wako tele. Ila kuna mtu. Kuna mtu amefanyaje? Sema nitamgusa Bwana kwa imani yangu. Ye kazi utakayofanya kwa habari ya imani yako ni kuhakikisha inagusa moyo wa Mungu, inamgusa Mungu. Sawa? Yesu akasema no, huyu aliyenigusa sio huyo hivyo. Huyu aliyenigusa ametap the power, amevuta nguvu. Sawa? Amevuta nguvu. Yule mama akasema ni mimi.
Na ndipo akatoa story ya jinsi alivyokata shauri moyoni mwake na akachukua hatua. Imani haina kikao cha majadiliano. Imani haina kikao, ni mambo ambayo mtu anaamini kutokea ndani ya moyo wake. Imani inabadilisha mazingira ya mtu. Imani inaweza kumtoa mtu kwenye shimo na kumleta kumketisha ikulu. Imani ni nguvu kubwa inayotusaidia kumgusa Mungu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana apewe sifa. Sasa Mungu anasema ukiwa na imani kiasi cha, maana yake imani inapimika, si ndio? Inaweza kubwa ikawa kubwa au ndogo. Hiyo kiasi cha chembe ya haradali. Mimi sijui hiyo haradali, ila taarifa tulizopewa na watumishi wa Mungu wanaotuhubiria wanasema ni chembe ndogo kama mbegu ya mchicha. Sasa nyewe watu wa mjini mnajua mbegu ya mchicha? Mnajua? Nani ameshawahi kuona mbegu ya mchicha? Very few. Very few. Very few. Naelewa kabisa. Nancy, umewahi kuona mbegu ya mchicha? Mbegu ya mchicha. Mbegu ya mchicha. Baraka anamuuliza eti Nancy aamini kama mdogo wake. Mbegu ya mchicha hujawahi kuona? Oh, ngoja nitawatafutia, nitakuja nayo. Ni ndogo sana. Ni ndogo, si ndio? Kiasi kwamba wakati wa kupanda inabidi utafute jinsi ya kuzichekecha ili zianguke ndogo ndogo. Ukicheza zitaingia mahali nyingi kwa sababu ni ndogo ndogo, ni ndogo. Ni ndogo, ni kitu kama dot cheusi tu kidogo. Kidogo sana, just like a dot. Kama dot ya kalamu, si ndio? Ehe. Sasa Mungu anakuambia uwe angalau na kaimani ka that level. Kwa nini unajua unahitaji iko kambegu? Iko kambegu, kila mbegu huwa inaota, si ndio jamani? Ikiota inazaa matunda mengi, si ndio? Kwa hiyo ukiwa nayo kiasi hicho kidogo, ina uwezo wa kuota na kufanya mambo makubwa. Kwa hiyo ndo maana aliwaambia hata mbegu mwe nayo. Na mbegu ya imani inakuja kwa neno, lile neno la Mungu tunalo hubiriana. Kwa mfano hapa kama kuna mtu amepata nguvu ya imani, hapa anasema hivi, mimi nitaanza kumwamini Mungu kwa habari ya hiki kitu. Si ndio? Nitaanza kumwamini Mungu kwa habari ya maisha yangu. Nitamwamini Mungu kwa habari ya kupata division 1. Hata kama yuko wapi Ethan? Leo rafiki yangu Ethan hajakuwepo. Ethan, si mlikumbuka story yake? Aliamini, si ndio? Mungu akamtoa kwenye division 4 akamleta kwenye division 1, si ndio? Ndani ya muda mfupi, si ndio? Imani inabadilisha, inaweza kukubadilishia mazingira. Lakini unaamini? Changamoto ni je, unaamini? Tunaongea habari za imani iletayo ushindi. Imani iletayo ushindi, sifa yake ya kwanza inamjua Mungu. Inamjua? Sema imani iletayo ushindi. Sifa yake ya kwanza inamjua Mungu. Inajua Mungu yupo na anawapa thawabu wale wamuombao. Inajua, ina uhakika. Maana imani ni kuwa na hakika. Tunasema faith is having confidence in God. Have confidence in God. Sawa? Uwe na uhakika. Yaani una uhakika na Mungu. Kama amesema atafanya. Si ndio? Amesema, si amesema. Kama Mungu amesema kwenye neno lake kwamba atanipigania, basi atanipigania. Jana nilikuwa nakumbuka kitu kimoja hivi cha ajabu sana. Nilikishangaa kwa sababu miaka mingi, sio mingi sana, labda ni mingi, nilichukua picha ya mume wangu akiwa anaenda huko kwenye hayo mambo yanaitwa siasa, si ndio? Kule kuna riski a lot of manguvu ya giza, and so I did this. Nikaiweka hapa. Sawa? Nikamwambia Bwana, naipiga hii picha Yeriko. Yaani nampiga mume wangu Yeriko, namzunguka kwa nguvu za Mungu. Nikafanya lile zoezi. Kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, ninamzungushia ulinzi wa Roho Mtakatifu na damu ya Yesu Kristo kwa mara ya kwanza kwa jina la Yesu Kristo. I did that 7 times according to the Bible. Sasa nimekumbuka jana kwa sababu kule kwao huko watu wanaendaga kwa waganga kirahisi, yani kikawaida. Kikawaida kawaida, yani watu kwenda kwa waganga sio issue za siri sana. Basi mtu akaja akamwambia, unajua nimeenda kukuchungulia.
Yaani nimeenda kwa waganga kukuchungulia status yako ikoje. Akamwambia yule mganga amesema ameona unazungukwa na mwanamke mmoja mweupe. Unaelewa hichi kitu? Anasema unazungukwa na mwanamke mmoja mweupe. Kama nadanganya Nancy na Baraka, kamuulizeni baba yenu hili swali, nikifika nyumbani tu nitawapa simu bila kuongea naye atakwambia nazungukwa na mwanamke mmoja mweupe. Kwa hiyo mume wangu akaniambia, kumbe huku wewe ndo mganga wangu bwana. Nikamwambia ndo mimi. Sasa sikiliza kitu ninachotaka kuambia. Aliposema hivyo sikukumbuka. Jana when I was thinking of some issues, nikakumbuka niliwahi kumzunguka. Maana aliposema ninamzunguka sikukumbuka swala la kumzunguka. Si ndio jamani? Sasa imani ndio inavyofanya kazi. Nilipomzunguka, Mungu katika uaminifu wake amemzunguka kweli. Bwana asifiwe. Mungu katika uaminifu wake. Mimi naweza kusahau kufanya hivyo, lakini Mungu hasahau hayo maombi niliyomwombea. Kwa hiyo unapojenga imani katika Mungu, unakuwa na imani iletayo ushindi. Nilikuwa nimetoa sifa ya kwanza ya imani iletayo ushindi ni katika Mungu. Andika hapo. Imani iletayo ushindi namba 1 ni katika Mungu. Sio katika miungu mingine, sio katika madhabahu za mashetani, hapana, ni katika Mungu. Imani iletayo ushindi, sifa yake ya kwanza ni katika Mungu. Lazima uwe na imani katika Mungu, kwamba Mungu ndiye yote katika yote. Lazima ujue Mungu ni mkuu kuliko vimiungu vingine vyote. Lazima ujue Mungu ana mamlaka juu ya mamlaka zingine zote. He is all powerful God. Hallelujah. Hallelujah. Kanisa tuko pamoja. Imani iletayo ushindi sifa yake ya kwanza ni katika Mungu aliye hai kwa jina la nani? La Yesu Kristo. Kama unaipeleka imani yako katika miungu mingine, hutakutana na hii imani iletayo ushindi. Imani iletayo ushindi ni katika Mungu kwa jina la Yesu Kristo. Ndio maana pale tumeambiwa katika kitabu cha Waibrania ile 11:6 kwamba mtu ili umpendeze Mungu lazima uwe na imani ya kwamba Mungu yupo. Hilo ni la kwanza. Imani iletayo ushindi ina uhakika Mungu atatenda. Ina uhakika na uweza wa Mungu katika kutenda. Cha pili hicho. Cha kwanza ni katika Mungu, kwamba wewe hapo moyo wako umeweka katika Mungu. Cha pili sasa ni kuwa na uhakika kwamba Mungu aweza kufanya hayo unayotaka akutendee. Haleluya. Haleluya. Ni lazima ujue Mungu anaweza kufanya hayo unayotaka afanyeje, akutendee. Kama huamini kuponywa, hutaponywa. Unaona kitu Paulo alichotafuta kwenye yule mtu, aliona ana imani ya kuponywa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kuna watu wengi wanamwamini Mungu, lakini when it comes to see God akifanya kitu, hapo ndipo imani yao inafanyaje? Sio amwamini Mungu, anamwamini Mungu. Lakini kwamba sasa mimi nimekaa miaka 6 sina mtoto, Mungu anaweza kunipa mtoto? Hilo hana uhakika nalo. Sawa? Hana uhakika kwamba mimi sasa nimeshaambiwa na ukimwi, kwamba Mungu anaweza kuniponya. Ah, hilo ajui, ameshajiandaa kufa. Kwamba sasa mimi nina kansa, nimeambiwa nina kansa, naweza kumwamini Mungu kwamba anaweza kuniponya kansa? Anashindwa. Sawa? Kwa hiyo cha kwanza tumesema lazima uwe na imani ya Mungu kwamba you believe in God. He is almighty God, all powerful God. Then uwe na imani ya kwamba anaweza kukufanyia hicho unachokitaka, hicho unachomuomba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Nimekumbuka kitu kuhusu mtu anaitwa Ibrahim ambaye alifikisha miaka mingapi jamani? Miaka mingapi walikuwa nayo yeye na mkewe hawana mtoto? Sijui.
Miaka mingapi walifikisha? Sijui ni chapter 4. Here. Hallelujah. Anasema hivi, kwa maana ile ahadi ya kwamba atakuwa mrithi wa ulimwengu alipewa Ibrahimu na uzao wake, si kwa sheria bali kwa haki aliyohesabiwa kwa imani. Maana ikiwa wale wa sheria ndio waliorithi imani hiyo hiyo. Kwa hiyo ilitoka katika imani. Ngoja nitafute hapo ninapotaka. Hapa hapa. Hehe. Aha. Haya, Mungu alimwambia Ibrahimu hivi, nimekuweka kwa baba wa mataifa mengi mbele zake yeye aliyemwamini, yaani Mungu mwenye kuwahuisha wafu, ayatajaye yale yasiyokuweko kana kwamba yamekuwako. Hapo anaongelea imani ambayo inaweza kuona mambo yasiyokuwepo kama vile yamesha kuwapo. Haleluya. Haleluya. Imani inaona mambo yasiyokuwepo kana kwamba yamesha kuwapo. Si ndio? Unataka kuwa nani ukiwa mkubwa? Engineer. Sasa imani unaanza kujiita engineer leo. Sawa? Kabla hujafika kwenye huo engineer, unaanza kuishi kama engineer. Hiyo ndio imani. Umeeleweka? Jambo ambalo halijakuwepo unaanza kuliishi kana kwamba limekuwapo. Kama unaumwa na unataka, una imani ya kuponywa, unaanza kuishi kama aliyepona. Haleluya. Kwa hiyo Mungu anayeita yasiyokuwepo kana kwamba yamekuwako, naye aliamini kwa kutarajia yasiyoweza. Jamani, mnajua kusoma, mbona msomi? Jamani, tuko hapa, si ndio? Tuko hapo. Nataka hii mistari yote iandikwe. Ni Waebrania 4 kuanzia mstari wa 17. Ni Warumi. Aha, kumbe mko hai huko. Aha. Mko hai kabisa. Ni Warumi 4 kuanzia mstari wa 17. Twendeni hapo chapuchapu. Twende pamoja. Kama ilivyoandikwa, nimekuweka kuwa baba wa mataifa mengi mbele zake yeye aliyemwamini, yaani Mungu mwenye kuwahuisha wafu. Kuwahuisha wafu ni kwamba anaweza kuwafanya waliokufa kuwa hai. Ehe. Mwenye kuwahuisha wafu, ayatajae yale yasiyokuweko kana kwamba yamekuwako. Naye huyu ni Ibrahimu, huyu ni Ibrahimu. Sema naye Ibrahimu aliamini kwa kutarajia yasiyoweza kutarajiwa, ili apate kuwa baba wa mataifa mengi kama ilivyonenwa. Ehe, so alijitungia sasa. Hakufanyaje? Hakujitungia, ni kama neno la Mungu lilivyosema. Imani is based on the word of God. Imani iletao ushindi. Cha tatu. Cha tatu andika. Nishaongea cha kwanza na cha pili. Cha tatu, imani iletayo ushindi msingi wake ni neno la Mungu. Nyie msiokuja na daftari, you will be looking at me, but you guys will remember I taught you this and you had nowhere to take record. Hujui. Haya, njoo matembezi, chote nitembelee, mimi hata sina shida. Wale mnaokuja kunitembelea, Bwana asifiwe. Imani iletao ushindi msingi wake ni neno la Mungu. Lazima Mungu awe amesema. Lazima Mungu awe amesema mahali. Kwa mfano, huyu baba alikuwa anatarajia kuwa baba wa mataifa mengi kama ilivyonenwa. Sema kama ilivyonenwa. Kama ilivyonenwa. Kwa hiyo wale wavivu wa kusoma Biblia hawajui yaliyonenwa. Maskini, pole. Yaani kama wewe usomi neno la Mungu, hujui yaliyonenwa. Na kama hujui yaliyonenwa, unatarajia nini sasa? Lazima uwe unajua yaliyonenwa ili imani yako itarajie yale yaliyonenwa yatatokea.
Na Biblia ina yaliyonenwa kwa ajili ya kila eneo la maisha yetu. Every area of our lives is covered in the Bible. Hallelujah. Bwana asifiwe. Ndivyo utakavyokuwa uzao wako. Haya, sende mstari wa 19. Yeye asiyekuwa dhaifu wa imani. Aha, kwa hiyo unaweza kuwa dhaifu au ukawa na nguvu kwenye imani. Sawa? Sasa yeye huyu mtu hakuwa dhaifu wa imani. Alifikiri hali ya mwili wake uliokuwa umekwisha kufa, akiwa amekwisha kupata umri wa miaka mingapi jamani? Na hali ya kufa ya tumbo lake Sara, mke wake alikuwa na miaka mingapi? 90 na ngapi Gloria? Tutaitafuta. Mke wake naye alikuwa mtu mzima. 90? Haya, twende, ilikuwa 90 na vitu. Kwa hiyo Ibrahimu ana miaka 100, huyo mke ana miaka 90 na hivyo wanapata watoto? Hivyo watu wazee wa babu wanapata watoto? Ndio tunakuja sasa kuangalia imani inafanya yale yasiyowezekana. Unajua hapa kwa sababu mko hapa, inawezekana hamjaanza kutafuta kuishi kwa imani. Utakapogundua mambo yako ndio yamefika mwisho, ndio utaanza kujua sasa kama yameshindikana kwa jinsi ya kawaida, I have to apply my faith. Imani ndio iingie kazini, sawa? Sasa angalia, wao walikuwa sio wadhaifu wa imani. Ibrahimu alikuwa ameshafikisha miaka 100 na mke wake pia tumbo lake la kuzaa lilikuwa limekwisha kufa. Maana yake ni kwamba kwenye hilo tumbo hakuna mayai ya kupata mtoto. Si mnajua mayai yanakuwepo, yanaungana na sperm tunapata mtoto. Hakuna mayai na kibabu kimezeeka. Lakini still sikiliza hawa watu. Lakini aha, wale wanaocheka wako wapi? Una watu unajua wao wanasikiaga vile vya ajabu tu. Vile serious hawako na nini. Nikiongea pumba hizo wanaweza wakazisikia. Twende mstari wa 20 pamoja, lakini tusome vizuri. 1 2 3. Lakini akiiona ahadi ya Mungu. Turudie hapo. Lakini akiiona ahadi ya Mungu. Turudie tena hapo. Lakini akiiona ahadi ya Mungu, hakusita kwa kutokuamini. Turudie, hakusita kwa kutokuamini. Tena mara moja, hakusita kwa kutokuamini, bali alitiwa nguvu kwa, akafanyaje? Akimtukuza Mungu. Kwamba aliangalia Mungu amesema. Aha. Kwa hiyo kama Mungu amesema ndivyo itakavyokuwa. Sina haja ya kusitasita kwa kuto kuamini. Ninaamini kama Mungu amesema itakuwa. Na alichofanya ni kufanyaje? Sema kumtukuza Mungu. Haleluya kanisa. Kwa hiyo tumeona mambo kadhaa. Moja, tumeona imani iletao ushindi iko katika Mungu. Lazima msingi wake, lazima iwe inamwangalia Mungu. Haiangalii mganga, haiangalii miungu, haiangalii sijui mizimu, haiangalii watu, inamwangalia na inaamini kwamba Mungu anaweza kufanya kile unachotaka kutoka kwake. Na bezi za hicho unachokitaka ni neno lake. Hilo neno lake linaitwa ahadi yake. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ninaamini kuna mtu ananielewa hapa. Naeleweka? Aha, kwa hiyo msingi wa imani iletayo ushindi ni katika Mungu, ni katika kujua Mungu anaweza kufanya kile unachotaka specifically kabisa. Ielekeze hiyo imani kwa hitaji lako. Nenda kwenye Biblia. Mungu anasemaje juu ya jambo unalopitia? Kama ni ugonjwa, neno lake linasemaje kwa habari ya magonjwa? Kama ni shida nyingine, changamoto yoyote, neno lake linasemaje juu ya hizo changamoto? Kama ni madhabahu za uchawi na ushirikina, neno lake linasemaje kuhusu hizo madhabahu? Tusifanye nini? Nenda kaangalie maandiko, ujue neno la Mungu ili upate kitu kinachosema ilivyonenwa. Upate kitu kinaitwa ahadi. Ameahidi nini kwa habari ya ishu yako wewe? Mungu amesemaje? Bwana asifiwe.
Kwa habari ya maisha yako Mungu anasemaje? Kwa habari ya shule Mungu anasemaje? Kwa habari ya kufanikiwa kwako Mungu anasemaje? Kwa habari ya wazazi Mungu anasemaje? Kwa habari ya watoto Mungu anasemaje? Rafiki yangu huyu alikaa miaka 5 kwenye ndoa yake hapati mtoto. Nikamwambia Bwana, beba ahadi zote za Mungu, nikamprintia kwenye kompyuta. Nikamwambia kiri hizi zote. Akasema Okundi unanitiatia moyo tu. Wewe ulikaa miaka mingapi kwenye ndoa hujapata mtoto? Nikamwambia sijapoteza hata muda, nilipata tu mapema. Akasema sasa you don't know what I'm going through. Nikamwambia I might not know. Mimi naweza nisijue. Lakini huyo aliyeahidi ni mwaminifu. Sema aliyeahidi ni mwaminifu. Aliyeahidi ni mwaminifu. Wiki iliyopita nilienda kumsalimia, amezaa mtoto wangapi jamani? Hebu mpeni huyu Yesu makofi kwanza. Mkiona hey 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 hey. Haleluya! Mkiona namshangilia huyu Yesu najua ninachosema. Amezaa mtoto wa 4, ana wa kwanza anaitwa Elisha, ana wa pili anaitwa Joshua, ana wa tatu anaitwa Caleb, na sasa kuna dada anaitwa Gianna. Haleluya! Haleluya! Ninashuhudia ili tujue hivi, hatuongei habari za zamani, tunaongea habari za kila siku, za maisha yetu kila siku. Haleluya! Kwa hiyo lazima uwe na uhakika Mungu anaweza kufanya hicho unacho kiomba kwake. Kama unataka mtoto, Mungu anaweza kukupa. Kama unataka mafanikio, Mungu anaweza kukupa. Kama unataka amani nyumbani kwenu, Mungu anaweza kuileta. Uwe mtu wa kuomba. Haleluya. Na tuwe na uhakika, akijua hakika ya kuwa Mungu aweza kufanya yale aliyoahidi. Sifa ya mwisho ya imani iletao ushindi inafanya katika upendo. Inafanya kazi katika, sema inafanya kazi katika upendo. Tunamalizia. Mimi imani naweza nikaongea mpaka kesho kutwa. Tunamalizia. Imani iletayo ushindi inafanya kazi katika upendo. Inafanya kazi katika upendo. Inafanya kazi katika upendo. Wagalatia 5:6. Wagalatia sura ya 5, Wagalatia sura ya 5 na mstari ni wa 6. Wagalatia 5 mstari wa 6. Tunaenda kumaliza. Wagalatia 5 na mstari wa 6. Wote tuko tayari? Tusome pamoja. Maana katika Kristo Yesu kutahiriwa hakufai neno, wala kutokutahiriwa, bali imani itendayo kazi kwa, bali imani itendayo kazi kwa, bali imani itendayo kazi kwa, bali imani itendayo kazi kwa. Yes, usitumie imani yako vibaya. Usitumie kichukichuki. Unawaombea watu mabaya, unatakia watu mabaya. Mungu naomba akitoka hapa apate ajali hapo mbele afe. He. Mungu anakushangaa, dada, mimi naua watu. Imani itendayo kazi kwa upendo inazingatia kusamehe watu na kuwaachilia. Inazingatia kuwapenda watu hata waliotukosea. Biblia inasema wapendeni adui zenu, waombeeni wanao waudhi, si ndio jamani? Hiyo ndio ahadi ya Bwana. Ndipo mtakapokuwa watoto wa Baba yenu aliye mbinguni. Hiyo ni imani itendayo kazi kwa imani itendayo kazi kwa upendo. Kwa hiyo imani iletayo ushindi inatenda kazi kwa upendo. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana asifiwe. Ukitaka kushinda siku zote kwenye vita vyako vya kiroho, kwenye maisha yako, zingatia imani katika misingi hiyo. Kwanza, imani yako katika Mungu. Hakikisha ni Mungu na ni Mungu peke yake. Mungu hachanganywi na miungu mingine. Leo kanisani, baba mchungaji niombee, kesho kwa Karumanzira sijui unapigiwa ramli, kesho kutwa sijui babu kule sijui madhabahu gani. Yaani ushajichanganya. Yaani Mungu hata kuangalia anasema he. Yaani huyu anadhani mimi na mashetani tunakutana mezani kujadili tatizo lake. Ni Mungu na ni Mungu peke. Sema ni Mungu na ni Mungu peke yake. Sema ni Mungu na ni Mungu peke yake. Si mnawakumbuka wale jamaa walioambiwa kama hawataabudu miungu mingine wanatupwa kwenye tanuru la moto?
Walisemaje? They were just like you. Walikuwa vijana tu. Wakasema ni hivi, sisi kuabudu sanamu hatutafanya. Sawa? Turushe huko kwenye tanuru. Kama Mungu wetu kama ni kufa na tufe. Lakini kama Mungu wetu atatuokoa, well and good. Ni Mungu na ni Mungu peke yake. Jambo la pili, uwe na uhakika Mungu ni Mungu mwenye nguvu na uweza na mamlaka yote. Anaweza hata hilo linalokusumbua wewe, Mungu anaweza. Haleluya. Amini, uwe na imani ya Mungu kukutendea hicho unachotaka akutendee. Nenda kwenye neno la Mungu. Lazima msingi wa imani yako liwe neno la Mungu. Mungu anasemaje kwenye neno lake? Utafute yaliyonenwa, utafute ahadi ya Bwana kwa ajili ya changamoto au shida au jambo unalotaka kumuona Mungu akifanya katikati ya maisha yako. Bezi imani yako katika upendo. Mambo mazuri machache yanayofaa sana. Bwana asifiwe. Ukifanya hivyo, kutoka ni lazima. Kutoka ni lazima. Kushinda ni lazima. Kushinda ni lazima. Mungu wetu sio muongo. Tuna Mungu mwaminifu. Jina la Bwana na litukuzwe. Haleluya. Amen.